Muziki wa Injili kwa baadhi ya watu ni sehemu ya maisha yao. Wapo watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali au kupitia nyakati ngumu. Baadhi ya watu huwa wanasikiliza nyimbo za Injili kwa ajili ya kujifariji katika nyakati hizo ambazo wanazipitia. Nchini Kenya yupo mwanamuziki wa Injili maarufu sana aitwaye Mercy Masika, na leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia yake mwanamuziki huyu. Tutaangaza safari yake ya maisha mpaka kuwa mwanamuziki mkubwa nchini Kenya, lakini pia tutaangaza maisha yake binafsi. Je, Mercy ameolewa? Na kama akaolewa, je, amebarikiwa kupata watoto? Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika channel ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda sasa tuanze. Mercy Masika alizaliwa mnamo tarehe 26 April ya mwaka wa 1983. Hivi sasa ana umri wa miaka 41. Sehemu alipozaliwa ni nchini Kenya. Taarifa zinaeleza kuwa katika utotoni kwake Mercy alikuwa ni mtu wa kuhamahama sana shule, lakini pia mazingira alikuwa tuli sehemu moja. Ni kutokana na wazazi wake kuwa na kazi ya kuhamahama, kwa maana wazazi wake walikuwa wakihamishwa mara leo katika mkoa huu, kesho katika mkoa huu. Hivyo Mercy alizurula katika mikoa mbalimbali pale nchini Kenya akiwafuata wazazi wake. Hivyo hata katika shule ya msingi alisoma hivyo hivyo, anahamishwa mara kwa mara. Kutokana na kuhama huko, Mercy alisoma shule mbalimbali nchini Kenya na baadaye alijiunga na shule ya sekondari itwayo Machakos, ambapo alisoma hapo mpaka alipojiunga katika elimu ya upili. Kisha katika elimu ya upili alifanya vyema kweli kweli na akafanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Daystar ambapo alikwenda kusomea ualimu. Hivyo Mercy Masika professional yake ni ualimu. Mtazamaji wa Best TV, ni kurudishe nyuma kidogo tuweze kuangaza kipaji chake Mercy cha uimbaji wa nyimbo za Injili kilianzia wapi? Taarifa zinaeleza kuwa Mercy alianza kuimba bado akiwa mtoto mdogo sana, kutokana na familia yake ilikuwa ikipenda sana muziki. Inaelezwa kuwa Mercy alikuwa hadi akishiriki katika kipindi cha Joy Bringers, ambapo kipindi hiko kilikuwa kikirushwa katika TV ya KBC, yani Kenya Broadcasting Corporation. Alikuwa akiimba nyimbo mbalimbali akiwa bado binti mdogo kabisa. Hivyo basi, televisheni ya KBC imehusika kwa kiwango kikubwa sana kuweza kumuinua Mercy mpaka akawa mwanamuziki mkubwa wa Injili nchini Kenya. Ripoti zinaendelea kusema kwamba Mercy wakati yupo katika shule ya msingi pamoja na dada yake mkubwa walishauriana waachie albamu ya kwanza kabisa, ambapo Mercy aliamua kutoa albamu hiyo iliyofahamika kwa jina Nobody Like Jesus, kwa maana hakuna mwingine kama Yesu. Albamu hii alishauriwa na mama yake pamoja na dada yake aiandike kisha aitoe, na albamu hii ilitoka mnamo mwaka wa 1995. Mercy akaachia albamu yake ya kwanza, na alikuwa bado ni binti ambaye anasoma shule ya msingi. Akawa tayari ameachia albamu yake ya kwanza ya nyimbo za Injili. Hata alipoweza kujiunga na sekondari ya Machakos, aliweza kupata fursa ya kuwa kiongozi wa ibada pale shuleni kutokana na umaarufu aliyokuwa nao. Na alipofika form 2, Mercy akatoa albamu yake ya pili itwayo Roses Will Bloom Again. Albamu hiyo iliweza kufanya vizuri kweli kweli, na Mercy alipofika katika chuo kikuu cha Daystar alikutana na producer, kwa maana mtayarishaji wa muziki, ambapo akawa ni rafiki yake mkubwa kweli kweli. Hivyo wakashauriana watengeneze tena album, na Mercy akaamua kutengeneza album nyingine, ambapo albamu hiyo ikafahamika kwa jina Wendo Waku. Na baada ya hapo akatoa album mbalimbali ambazo ziliweza kufanya vizuri kweli kweli mara baada ya kumaliza chuo. Hivyo basi Mercy alitoa albamu mnamo mwaka wa 2016. Albamu hiyo ilifahamika kwa jina My Everything, moja ya albamu bora kabisa ambayo ilifanya vizuri kweli kweli pale nchini Kenya. Lakini pia alitoa albamu iliyofahamika kwa jina Milele, akatoa EP ya mwaka wa 2018 iliyofahamika kwa jina Wonderful.
Na mwaka huo huo wa 2018 Mercy aliweza kutoa EP tena iliyofahamika kwa jina la Mwema, moja ya EP bora sana. Na ilipofika mnamo mwaka wa 2020 Mercy akatoa albamu itwayo Zaidi, miongoni mwa albamu bora. Na mara baada ya kuangaza albamu zake, wacha tuangaze baadhi ya nyimbo zake zilizofanya vyema zaidi Afrika Mashariki na watu wengi wakaweza kumfahamu Mercy. Wimbo wake ambao unapendwa na watu wengi unafahamika kwa jina la Mwema. Huu ndio wimbo bora na wimbo wenye viewers wengi, ama nyimbo yenye watazamaji wengi katika YouTube channel yake, ambapo una viewers zaidi ya milioni 19. Ni miongoni mwa wimbo ambao umetazamwa na watu wengi kweli kweli. Lakini pia wimbo mwingine unafahamika kwa jina Shuke Yako, ni miongoni mwa wimbo bora ambao unafanya vyema kabisa katika YouTube channel yake Mercy, ambapo wimbo huu una zaidi ya watazamaji milioni 8. Kutokana na kazi yake ya muziki, amebahatika kupata tuzo mbalimbali za mwanamuziki bora wa kike. Mnamo mwaka wa 2008 alipata tuzo ya Groove Awards, ambapo alikuwa ni mwanamuziki bora wa kike nchini Kenya. Lakini pia ilipofika mnamo mwaka wa 2015 alipata tuzo ya nyimbo bora ya mwaka ya Injili itwayo Mwema, miongoni mwa wimbo ambao umempa tuzo. Hivyo akawa tayari ameshaweza kupata tuzo zaidi ya mbili. Na ilipofika mnamo mwaka wa 2017 Mercy akapata tuzo ya mwanamuziki bora wa kike wa Injili nchini Kenya, kwa maana ni miongoni mwa mwanamuziki wa kike nchini Kenya mwenye tuzo mbalimbali kupitia nyimbo zake za Injili. Sasa tuachane na maisha yake ya muziki, wacha tuangaze maisha yake binafsi. Mnamo mwaka wa 2007 Mercy Masika alifunga ndoa na Mr. David Timuguro, ambapo ripoti zinaeleza kuwa wanandoa hawa wamebarikiwa watoto wawili. Katika ndoa yao wana watoto wawili. Mtoto wa kike anaitwa Ranisi Muguro na wa kiume anaitwa Tegita Muguro. Hao ndio watoto wake Mercy Masika, ambapo amezaa na mumewe, na mumewe kwa sasa anatumika kama meneja wake. Yani Mercy kamfanya mumewe hawe ndio meneja wake katika kazi yake ya muziki wa Injili. Hivyo Mercy ni moja ya mwanamuziki bora wa Injili kutoka pale nchini Kenya. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ni wimbo gani ambao unaupenda zaidi kutoka kwake Mercy Masika? Andika hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane tena katika video ijayo. Bye bye.